Lazima ufanye, huna khiari. Na ikikukataza jambo lazima ukatazike, huna khiari, sababu nguvu yake ina nguvu sana, haiwezi kuipinga kabisa. Kwa hiyo hadithi aina ya kwanza ni hadithi imetufikia sisi kupitia njia ya almutawatir. Mfano hadithi ya mashi ala alkhuffaini, kupukusa kwenye hofu mbili. Haya ni masala insha Allah taala tutakuja kuyaelezea, na hofu mimi niko nazo, nitakuja niwaoneshe mfano wa hofu na namna gani ya kupukusa. Hofu ni viatu huvaliwa sehemu za baridi. Dini ilipokuwa ni nyepesi, wajua hakuna kitu kinachoathiri binadamu wakati wa baridi kama miguu. Miguu wewe siku za baridi, wewe miguu ukiifinike sehemu yoyote, miguu ikiwa wazi, miguu na zitangaza mikono na mashikio. Haya ndio kwenye baridi ndio utaona wale watu huvaa maboshori, si kufinika kitwa. La, wewe ukavaa earphone tu ukafinika mashikio, baridi haikupigi, yaani hutoisikia sana baridi. Kwenye mashikio ndio usikia sana baridi, na zitangaza mikono na kwenye miguu, nyayo za miguu. Sasa ukaruhusiwa kwenye sharia uvae zile viatu, na badala ya kuosha miguu mara tano utaosha miguu mara moja kwenye swala tano. Haya ni masala tutayazungumza kwa urefu. Hadithi yake ni mutawatir. Nimetaka kukupa mfano tu hadithi iliyopokewa, yani imepokewa, wameipokea wanazuoni wengi, na wale wanazuoni wale wapokea wengi, na wale wengi wakawapokea wengi, mpaka kwa maswahaba. Hii yaitwa ni hadithi mutawatir. Yani hata maswahaba ni wengi walikuwa wakielezea hii ni hadithi. Kinyume, hii hadithi haijulikani kama hadithi innamal a'malu binniyat, na hadithi hii si mutawatir, kwa sababu hadithi hii hakuna aliyoipokea ila Sayyidina Umar peke yake. Sayyidina Umar peke yake ndio aliyoipokea hadithi hii. Hiyo innamal a'malu binniyat, kila mmoja ukutasikia bwana kwani wewe hujui innamal a'malu binniyat? Yani hata sosoma, lakini hadithi hii haijua, lakini si mutawatir. Na viko vitabu vimetungwa kuhusu kuelezea hadithi mutawatir, mathalan al-Azharu al-Mutanathira fi al-Akhbar al-Mutawatira, na vingi sana viko vitabu kadhaa vimekusanya hizi hadithi mutawatir. Hadithi ya aina pili ni khabarul ahad, ni hadithi ahad, yani haikupokewa na watu wengi. Na hii khabarul ahadi ni vigawanyo vingi, kuna al-mashhur, kuna al-aziz, kuna ni vigawanyo vingi. Na ndiyo hapa sasa kuna hadithi ambazo kwamba zaitwa hadithu sahihi na hadithu hasan. Kuna sahihu lidhatihi, sahihu lighairihi, hasanun lidhatihi, hasanun lighairihi. Hizi zote ni katika vigawanyo vya hii hadithi nyingine, hadithu ahad. Kisha kuna na hadithu dhaifu, lakini mwanzo ni hadithi ambayo kwamba ni sahihi. Hadithi ni vipi kuwa hadithi ni sahihi? Naona wakati umepita, insha Allah taala wiki itakayokuja tutakuelezea ma huwa alhadithu sahihi na hizi sharuti zake, sharuti tano. Hadithi sahihi yataka sharuti tano: ittisalu sanad, adalatu rawi, tamamu dhabti, khuluwuhu min ashudhudhi, khuluwuhu min alilla. Hizi sharti tano ndio zikipatikana ndio hadithi huwa sahihi. Awaluhu sahihu wa huwa mattasal isnaduhu wa lam yushadha au yu'al yarwihi adlun dhabitun an mithlihi mu'tamadun fi dhabtihi wa naqlihi. Hizi sharti tano insha Allahu taala siku itakayokuja tutakuelezea, ili usiwe haraka ukiambia hiyo hadithi hiyo kwanza ni dhaifu kamwe. Wajua hadithi wakati gani huwa dhaifu na wajua wakati gani hadithi huwa sahihi. Hufai tu wewe kusahihisha kumbe ni dhaifu, hufai kudhaifisha kumbe ni sahihi. Pia nikuelezee, si kila iliyoambiwa ni sahihi ni sahihi biqat'i nadhar, la, ni kwa zile ndia tu tulizozifuata. Asili ya wewe mpaka utuambie hapo hadithi hii ni sahihi, ni kwamba hasa umemsikia wewe mwenyewe direct, umepambana na Mtume akakwambia hii ni sahihi kweli. La, ni husnu dhanni kwa ile nidhamu aliyoweka wanazuoni, tukasema hii ni sahihi. Lakini hakuna hadithi Mtume alisema tena hii hakuna wezao kuja kuipinga. Twaweza tukapinga hadithi kumbe nao ni sahihi, sababu sisi Tukiipinga hadithi tumekupinga wewe ulioipokea. Mimi nikupe mfano uliokuwa hai. Waweza kuja ukanielezea habari, bwana nasikia fulani, wewe umsikia ule ule akikwambia maji ya pwani chumvi, nenda kayaonje. Lakini kad yasduqul kadhub, kwani mrongo hawezi kusema kweli? Hawezi akapotea hivi jitu rongo, lakini neno moja akasema kweli, pengine hili katika lile kweli. Lakini wewe kuzoea kusema ule mrongo, ule mrongo, mbona kwambia moto huo, wenda mbio mwanzo kisha ndo ukazunguka, huzunguki ukasema hili ni rongo. Mwanzo utakula mbio, kisha ndio uzunguke utazame kweli kuna moto, lakini mwanzo amekula mbio. Kwa hiyo nitakuja nikuelezee ili upate kuwa na makini. Leo hakuna elimu itezewao kama ilmu alhadithi. Watu wamekuwa hujisahihishia watakazo na hujidhoofishia watakazo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna itinaba. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Huwa.